Nilisema leo nitaongea kwa habari ya uso, si ndio?
Amen.
Yaani uso unaweza fungwa, wanauroga uso wako. Yaani kila mtu akiangalia hivi usoni kwako, akiangalia hivi uso wako anakimbia. Manake ni uso ambao wameufunga usiwe na kibali. Ni uso wa kutishia watu. Uso wako umerogwa, hauna kibali. Unashangaa unaweza lipiwa hata nauli na ndugu yako ama jirani yako ama rafiki yako, ili kwamba uende nyumbani ukatishie mtoto wake awe na adabu, ama mtoto wake awe ananyamaza kulia. Wewe unaweza ukashangaa mtoto analia, kisha wanamleta kwako, ama wanamwambia angalia hanko. Akimwangalia usoni mtoto ananyamaza. Yaani wameroga uso wako kwa ajili ya kutishia watoto, sio kuleta faraja kwa watoto.
Yes.
Wewe ukijiangalia hivi usoni unajiona uko sawa, kumbe katika ulimwengu wa kiroho uso wako umeveshwa kinyago. Unaweza ukaekewa uso wa kondoo ama unaweza ukiwa uso wa nguruwe. Nikakwambia nilienda Arusha. Nilipoenda Arusha kuna mama mmoja nikamwombea, na yule mama alifungua duka kubwa. Alipofungua lile duka akawa hauzi, kila mteja kila dukani kwake akimwangalia hivi mteja anakimbia. Mteja anaweza simama kama yule mama hajamwangalia usoni, lakini akigeukia hivi mteja, yule mteja anakimbia. Yule mama akajiuliza ni nini, mpaka duka likafilisika. Akasema labda mimi nisikae, akamweka mtu mwingine dukani, ndo duka likaisha kabisa, na yule mtu akakimbia na hela, akafilisi duka. Alipokuja nikaomba naye, mizimu inalipuka inasema huyu tumekamata nyota yake, hataki kufanya biashara wala hataki kusomesha watoto wake, kwa hiyo tumebadilisha uso wake. Nikamwambia mmeweka nini kwenye uso wake? Wakasema tumeweka uso wa nguruwe wa pori. Kwa hiyo wateja wakija hawamuoni huyu mama, wanaona sura ya nguruwe pori, ndio maana anakimbia. Nikamwombea, nikamfungua, mizimu imemwachia. Sasa hivi ana duka moja, ana maduka mawili jumla na rejareja, baada ya kukomboa uso wake.
Amen. Amen.
Na Bwana ananiambia hata wewe ambaye uko hapa Moshi Kilimanjaro, kila yeyote aliyekamata uso wako anaufunga kibiashara, anaufunga usiingie ndani ya ndoa, anakufunga ili maisha yako yasiendelee, anakuachia unaishi hatima yako.
Aha. Oh yes. Aha. Yes. Amen.
Elewa, huyu mama anafungwa ili kwamba asisomeshe watoto wake, ili kwamba asifanye biashara, ili kwamba asifanikiwe. Kwa hiyo uso umebeba mafanikio yako. Uso, kibali cha uso kinaweza sababisha watoto wako wakasoma.
Amen.
Kibali cha uso kinaweza sababisha maisha yako yakaendelea.
Aha. Amen.
Wale wanapofunga uso wanafunga maendeleo yako.
Yes.
Nimekuja kufungua kila maendeleo yako yaliyokamatwa.
Amen. Amen. Power.
Na ninashukuru Mungu wa babangu Nabii Elisha kwa kunitembeza kwa muda mrefu na nikakutana na vitu vingi. Nishakutana na mtu ambaye ni binti, alitakiwa kuwa Ulaya lakini anaishi Dar es Salaam, maisha ya kimasikini kwa kufungwa uso. Kuna mtu tu alikutana naye wakiwa chuo. Huyo binti alikuwa akisafisha uso wake kwa leso. Alipomaliza akampatia yule rafiki yake. Alipompatia leso rafiki yake, kumbe hakujua rafiki yake yeye alikuwa ni mshirikina, tena alikuwa anawinda nyota yake. Maana yule binti alikuwa na nyota ya kupendwa, anapendwa na kila mtu, anafurahia. Kumbe rafiki yake alikuwa anaona wivu kuona mwenzake anapendwa na kila mtu. Alipochukua ile leso ya rafiki yake akaenda nayo kwa mganga wa kienyeji, akairogea, kisha akaifunga kwa uchawi wa mafundo. Akachukua kibali cha ule binti. Mwenzake hajaolewa, yeye ameolewa, tena ameolewa Ulaya na mzungu, yeye anaishi huko anateseka.
Yes.
Kumbe kule Ulaya Ni kwa sababu ya uso wa mwenzake, na kwenye ndoa ni kwa sababu ya uso wa mwenzake.
Yes.
Nikamfungua yule binti, yule kule akaachika, na huyu binti akaendelea akaolewa, sasa hivi ana familia.
Amen.
Kuna watu wameingia ndani ya ndoa kutokana na uso wako, wameingia kazini kutokana na uso wako, sasa hivi wanafanya biashara kutokana na uso wako.
Oh my God. Yes.
Leo nimekuja kuharibu kila mipango ya adui inayoendelea kwenye maisha yako kupitia uso wako.
Yes.
Unaona kama huyu binti, ninaona wamechukua uso wake,
Yes. Aha.
wameweka ile gamba la kaa.
Yes.
Unamjua kaa?
Amen.
Kaa anakuwaga wapi? Baharini, ndio.
Yes.
Sasa ndo ameweka kwa huyu binti. Huyu binti yuko na nyota kubwa isiyokuwa ya kawaida, lakini uso wake unatumika baharini na majini, na yeye wamemwekea ile gamba la kaa kwenye uso wake, asiwe na kibali.
Yes.
Na mimi nimetumwa na Bwana wa majeshi hapa Moshi Kilimanjaro, kwa madhabahu hii ya Mungu wa mamangu Nabii Elisha, kila yeyote aliyekufunga wewe anakuachia kwa jina la Yesu.
Aha. Oh yes. Amen. Aha. Amen.
Ninachomoa gamba la kaa, toa kwenye uso wake, chomoa, cheki vita, chomoa na moto, beba mizigo, cheki gamba la kaa, cheki gamba hilo. Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Wanamwekea gamba la kaa, kisha wanafunga miguu yake kwa minyororo. Kwa nini unamtesa? Toa mizigo, toa mizigo. Unamwacha umwache, unamwachia umwache huyo. Chomoa mizigo, toa kila kitu, toa, achia uso wake. Sasa unaona binti kama huyu hivi anakuwa na roho za kukataliwa. Kwa nini? Kwa sababu uso wake umekamatwa. Nimekuja kufungua kila yote aliyekamata uso wako.
Amen.
Chomoa mizigo yote. Sema moto.
Moto!
Tena vizuri.
Moto!
Tena.
Moto!
Tena.
Moto!
Tena.
Moto!
Tena.
Moto!
Kwisha.
Amen.
Tangu nimemaliza kazi.
Power.
Simama mwanangu. Habari.
Amen.
Unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Mungu amekufungua. Hautateseka tena.
Amen.
Good. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mtu anaingia ndani ya ndoa, haingii kwa uso wake. Anaingia kwa uso wa mtu mwingine.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu asili za madhabahu za kwao zinakataa yasiingie ndani ya ndoa. Zinapokataa asiingie ndani ya ndoa, zile roho anavaa uso wako wewe, anaingia yeye kwenye ndoa. Wewe unatambulika umeshaolewa na kumbe haujaolewa. Unatambulika umeshaoa na kumbe haujaoa. Bali kuna mtu anatumia uso wako kuingia ndani ya ndoa. Hata mwingine uko hapa unatafuta kazi kila mahali, haupati kazi. Unatafuta kazi, haupati kazi. Kila mahali ukienda hivi, uso wako ukionekana, wanakuambia hapa hamna kazi.
Yes.
Wanakuambia tutakupigia simu. Kumbe wewe hujui kuna mahali ulishia kufanya kazi kwenye duka la mtu fulani, na huyo mtu kumbe ni mshirikina. Aliona nyota yako ni kubwa akakufunga. Wewe unatafuta kazi au unashindwa kupata kazi, kumbe nyota yako ulipoacha kazi pale iliendelea kutumika pale kwenye lile duka.
Yes.
Kwa hiyo huko kule unafanya kazi, na ndio maana unashindwa kupata kazi sehemu nyingine.
Aha.
Leo nimekuja kukuchomoa.
Amen.
Nimesema nimekuja kukuchomoa.
Amen.
Inua mikono, sema fire mara tatu.
Fire! Fire! Fire!
Wewe unashangaa, mbona mimi sipo kazini muda mrefu? Mbona sipo kwenye ile biashara muda mrefu? Lakini kila ukilala unaota ndoto upo kwenye ile ofisi ambayo ulikuwa unafanya kazi zamani, na huku huko unatafuta kazi haupati kazi.
Aha. Yes.
Kumbe hapana, Lazima ujitenganishe kule, uso wako usionekane kule, uso wako baki na wewe.
Yes. Amen. Amen.
Kisha mahali popote utaenda, uso wako utakuwa na kibali.
Aha. Amen. Power.
Wengine wanashangaa, ulishatengana na mtu muda mrefu, lakini kila ukilala unamuota kwenye ndoto uko naye. Kila ukilala unamuota kwenye ndoto uko naye. Mwingine uko na mume wako, lakini mpaka ije picha ya mtu ambaye ulishatengana naye, ukae ukijua yule aliyetengana naye amebaki na nafsi yako, amebaki na uso wako.
Yes. Uh-huh.
Ndio maana mafarakano ndani ya hiyo ndoa iliyokuwepo saa hii, mafarakano kwenye mahusiano yaliyokuwepo saa hii hayaishi.
Yes. Uh-huh.
Nimekuja kukutenga uishi maisha ya amani.
Amen.
Wewe unashangaa kila mahali ukipita mtu anakuangalia anakuita mchawi, na wewe sio mchawi. Watu wanakuita mchawi na wewe sio mchawi.
Yes.
Wanakuangalia hivi usoni wanakuambia wewe mchawi. Jina lako linachafuka na kuita mchawi na wewe sio mchawi. Kwa nini? Kwa sababu uso wako unatumika na mawakala wa kichawi.
Yes.
Wanatumia uso wako kutenda kazi.
Yes.
Na uso umebeba nafsi, na nafsi imebeba nyota.
Yes.
Kwa hiyo hili nyota yako wanaitumia kichawi, na uso wako ndo unaonekana kule. Kwa hiyo wanakuambia wewe ni mchawi, na wakati wewe sio mchawi. Ni kwa sababu wanatumia uso wako.
Yes.
Lazima kila wakati ujifunze kuombea uso wako. Unaushika, unausemea kwamba uso wangu naugeuza kuwa moto, ninautakasa kwa damu ya Yesu, ninaugeuza kuwa moto.
Yes. Amen.
Kila yeyote anayeutumia uso wangu kinyume na matakwa yangu katika mipango yake, leo aungue popote alipo.
Yes. Amen.
Ukifanya hayo maombi haya, moto utamkuta yule anayetumia uso wako.
Yes. Amen.
Nasema moto utamkuta yule anayetumia uso wako.
Amen. Waungue.
Wakati niko Dodoma, kuna jamaa mmoja anaitwa Brighton. Huyu jamaa alikuwa anatafuta kazi sana kwa muda mrefu, lakini hakuwa anapata kazi. Ndio kwa bahati nzuri Mungu akanifunulia, akaniambia juu ya uso wake. Tukaanza kuomba juu ya uso. Nikamwambia kamata uso wako, anza kuomba. Nikapiga fire kwenye uso wake. Piga fire, ombea uso, ombea uso. Mizimu ina manifest. Analipuka mtu wa karibu sana kwake, anasema hapa sasa namiliki gorofa, namiliki kampuni kwa ajili ya uso wake. Piga yule jamaa akafilisika. Jamaa sasa yeye ni CEO mahali
Yes. Amen.
na anamiliki vitu vinavyoeleweka. Uso wako usipouwashia moto wewe ukaumiliki, kuna watu wataumiliki badala yako.
Yes. My God.
Kuna watu watautumia badala yako.
Yes.
Kuna watu wanatumia uso wako, wanatokezea watu kwenye ndoto wanazini nao. Watu wanajua ni wewe ndio unazini nao, kumbe ni uso wako unatumika kinyume na wewe.
Yes.
Si useme nakataa.
Nakataa.
Mwingine alikuja akaniambia, baba niombee, niombee kwa maana ninaota baba yangu mzazi ananijia kwenye ndoto, nafanya naye tendo la ndoa. Nikamwambia ni mizimu na ni laana ambayo imeingia ndani, inatumia uso wa baba yako ili ifarakanishe wewe na baba yako.
Yes. Yes. Yes.
Nikamwambia nakutenga nayo, ili namuombea hivi, mizimu inalipuka tena, nasema nataka niweke mafarakano kati yake na baba yake ili aishi ndani ya laana.
Amen. My God. Oh, yes.
Amen.
Amen.
Walikuwa wanataka kumwekea laana ili kwamba asiwahi kukaa ndani ya ndoa, kwa sababu kuna sheria kwenye familia, hapana mtu kukaa ndani ya ndoa. Kwa hiyo mizimu ilikuwa inatafuta njia ni namna gani tunaweza sababisha binti asiingie ndani ya ndoa.
Yes.
Wakaanza mjia kwa sura ya baba yake ndani ya ndoto. Yule binti akaanza kuingiwa kweli na matamanio na baba yake, ili akasa angeweza lala na baba yake angepata laana, lakini baada ya kumwombea Mungu akamtenga na hiyo laana.
Sasa yuko kwenye ndoa na anamiliki watoto wake.
Amen.
Nimekuja kuharibu kila njia yoyote ambayo shetani anaitumia ili kujipenyeza, kuingiza laana ndani yako.
Yes.
Nimekuja kuiharibu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata Mungu naye ili abadilishe maisha yako, kitu cha kwanza anaanza na uso.
Uh-huh. Amen.
Hata shetani ili afunge mambo yako anaanzaga na uso.
Yes.
Biblia inasema giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji hapo mwanzo.
Uh-huh. Yes. My God.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Neno la Mungu linasema, sikia, hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso Na vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Na Roho ya Mungu Na Roho ya Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Amen.
Yes, amen.
Yaani hapo mwanzo kuna utupu, kuna ukiwa, kuna giza. Kwa nini? Utupu umetoka wapi? Utupu umesababishwa na giza. Kukiwa na giza hauwezi kufanya chochote. Ndio maana wewe maisha yako kwenye uso wamekuwekea giza. Kila mtu akija akuoni, hawezi kufanya chochote, hawezi kukusaidia. Hata kama ukikaa wewe unajiona na matatizo, lakini watu wakija hawaoni matatizo yako. Kwa nini? Umewekewa giza wasikuone ili wasikusaidie. Sema nakataa. Kuna vitu viko ndani yako havionekanagi. Kuna wema unawatendea watu hauonekanagi wema. Kwa nini? Kuna giza limewekwa ili watu wasione wema wako, waone mabaya tu. Leo nimekuja kuondoa giza.
Amen.
Nimekuja kuondoa giza. Nimekuja kuondoa giza.
Amen.
Kwenye ndoa yako naondoa giza.
Amen.
Kwenye kazi yako naondoa giza.
Amen.
Kwenye biashara naondoa giza.
Amen.
Inua mikono sema ya. Giza linaambatana na utupu. Giza likiwepo hakuna kitu kinatakiwa kiwepo.
Yes.
Na kama kitu kikiwepo, hicho kitu kisionekane.
Yes.
Una vitu ndio, una akili ndio, una mawazo ndio, una malengo ndio, una bidii ndio. Mbona ionekani na bosi wako? Mbona ionekani na mume wako? Mbona ionekani na kazi yako? Mbona ionekani kazini kwako? Ni kwa sababu kwenye bidii yako wameweka giza isionekane.
Yes.
Wameweka giza isionekane.
Yes.
Kila giza linazuia usionekane.
Yes. Yes.
Nimekuja na nuru.
Yes.
Nasema nimekuja na nuru itakusababisha uonekane.
Amen. Nuru. Amen.
Wakiweka giza wanaweka roho ya mauti. Mtu yoyote ambaye uso wake umewekewa giza anakuwa anatembea na roho ya mauti. Pia inasema na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, kukawa na ukiwa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo giza likiwa juu ya uso kunakuwa na ukiwa. Ukiwa ni mauti. Unatembea na roho ya mauti. Ukiwa na giza unatembea na roho ya mauti.
Yes.
Chochote kikiangalia kinakufa.
Yes.
Giza likiwekwa kwenye uso wako, chochote kikiangalia kinakufa. Hauwezi kuanza biashara bila kuiangalia. Wewe unadhania ni nini? Unaanza biashara, unaiangalia hivi kwenye biashara, unashangaa inakufa. Macho yako hayana nuru ya kusababisha hiyo biashara imee, bali ndani ya macho yako wameweka giza la kuua.
Yes. Yes.
Na ndio maana unaweza kukuta mwanamke akijifungua Anasema hivi, hapana mtu kuja kuangalia mwanangu.
Aha. Yes.
Sio kila macho ya kuangalia mwanangu.
Yes.
Manake sio kila uso wa kumwangalia mwanae.
Yes.
Kuna wengine wakiangalia hivi wanatamka maneno mabaya.
Aha. Yes.
Kuna watu walikuangalia hivi usoni mpaka sasa wakaharibu uso wako. Nilishawaiona mtu anakaribia kuolewa, mtu tu akamwangalia hivi usoni, baada ya wiki kumbe wakati anamwangalia akawa anatamka maneno mabaya, anatamka maneno mabaya. Akamwambia, ninageuza uso wako kuwa ngozi ya chura. Yule mtu akatokwa na vipele kwenye uso, Tanzania ganda la fenesi, ili mume wake amkatae. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu kinachopatikana kwa maombi kinalindwa na maombi.
Amen.
Akapona, akawa huru na yuko kwenye ndoa yake.
Amen. Amen.
Wewe ulianza biashara, ukaita watu wakaja angalia biashara yako, angalia alichotamka, biashara yako imekufa. Ulipata mchumba, ukaenda mtambulisha tena ukaposti na status, ukaanza gombanisha watu na Mungu. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana. Status. Haya, angalia walichofanya. Walipomwangalia hivi mchumba wako, wakascreenshot picha akaipeleka kwa mganga. Sasa hivi kiko wapi?
Aha.
Haurudi tena kushukuru, umerudi kuomba.
Pale. Yes.
Ninakemea, ninatoboa.
Yes.
Walimchukua. Sio kila kitu kinatakiwa kiende machoni pa watu, vingine vibaki siri.
Amen.
Ukivitoa machoni kwa watu, vyo vimeshafunikwa na maombi.
Aha. Yes.
Ndio maana Mungu alijua kwamba huyu Musa hataki kwenda na uso wake.
Yes.
Akienda na uso wake atashindwa mbele.
Aha. Yes.
Ili afaulu inabidi uso wangu uende pamoja na yeye. Ndio maana na Mungu akamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja na wewe na mimi nitakupa raha.
Amen. Amen.
Mwanangu, usitembee peke yako, tembea na uso wa Bwana.
Yes. Amen.
Tembea peke yako, tembea na uso wa Jehova.
Amen.
Ninakuwekea uso wa Jehova, pokea.
Napokea. Amen.
Watu wanaweza kufanya kuwa na uso wa giza, lakini usikubali kukaa kwenye giza, maana hata Mungu hakukubali kukaa ndani ya giza.
Yes. Amen.
Pia inasema Roho wa Mungu alikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Oh, yes.
Pale pale kwenye vilindi vya maji kulikuwa na giza.
Aha. Yes.
Lakini Mungu akasema na iwe nuru, nuru ikawa.
Amen.
Ninapenda Mungu akuomba.
Yes.
Mungu alitamka iwe nuru.
Amen.
Ni tamko shurutishi, sio la kuomba, ni la kutamka.
Amen. Yes. Yes.
Na mimi kwa mamlaka ya kimungu ninatamka kila yeyote aliyeweka giza kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwa watoto wako, leo ninatamka giza liondoke na iwe nuru.
Aha. Yes. Aha. Yes. Yes. Amen. Amen. I receive.
Nasema na iwe nuru ndani ya ndoa yako.
Amen.
Na iwe nuru kwenye biashara yako.
Napokea.
Naone nitazama, na iwe nuru kwako.
Amen.
Andika amen, nimekutendekea.
Amen.
Wakiroga uso wako wanakuwekea muonekano. Kuna watu wanawekewa muonekano wa wanyama. Unamwita mtoto wako we mbwa, we mbwa njoo hapa. Automatically mtoto wako pale pale unakuwa unabadilisha nafsi yake, unaweka nafsi ya mnyama, na ile nafsi inakuja kujionesha mbele ya uso, kwa sababu tamko lolote ni roho, na hilo tamko, nyuma ya hilo tamko lina roho, na hilo roho linavaa nafsi, na hiyo nafsi inaleta muonekano.
Yes. Amen.
Si unaona alipokuwa anakuambia yani wewe muonekano wako kama wa bibi yako vile, kama bibi yako. Bibi yako alikuwa mtaratibu kama wewe hivyo. Elewa, utaratibu wa bibi yako ulianza alipozeeka. Uko kama bibi yako hivyo, kauso kako kama bibi yako. Naona miaka 16, una miaka 20, kama bibi yako wanakutamkia. Na kweli mpaka saa hii ile roho ya bibi imekuingia ndani. Na kwa kweli alikwambia kama bibi yako, wakakupa jina la bibi yako.
Mpaka sasa hii ukijiangalia unajiona mbona kama mimi na bibi ni hivi.
Yes.
Ukiangalia hivi tabia zako ni za kibibi bibi. Sasa hivi unatamani uchomoke na shindikanika. Inachomoka inashindikanika. Usimuona kuna mtu alikuwa anamuombea hapa, uso wake wamwekea uso wa bibi yake. Nimekuja kukutenga na hizo roho.
Amen. Amen.
Nikikarabati uso wako hivi na uchukua na kaeka kwa uso hivi. Kuna mahali ukichomoka hivi ukionekana hivi unashangaa watu wanakupigia saluti.
Amen.
Haujasema wewe ni nani? Haujasema unaitwa nani? Haujasema. Uso wako ukionekana hivi watu wanapisha njia. Kuna mahali ukiingia watu wamenuna, uso wako ukiingia hivi watu wanatabasamu, watu wanatabasamu. Uso uliobeba amani na furaha.
Amen.
Wanafanya vikao, wanajibishana, wanabishana, wewe ukiingia uso wako hivi wanasema suluhisho limeingia.
Amen.
Iko ndio Mungu akutendee wewe na familia yako.
Amen.
Inua mikono, sema fire mara tatu.